Familia hizo zinawanyoshea kidole cha lawama viongozi wa Elang'ata Group Ranch kwa madai ya unyanyasaji na ufisadi. Aidha, wenyeji hao wanadai kutishiwa maisha na licha ya kuripoti kesi hizo hawajapata msaada wowote.
Kwa sababu mimi ni kipofu au ni dhaifu, sina uwezo yoyote, wakanipokonya. Alafu baada ya kuuliza, tukaenda Kajiado mimi na hawa, wakaniambia jibu moja, mara si mara ya kwanza, mara ya pili, huna deni ya shamba lakini hutapata sasa, tafuta nyingine.
Kwa upande wake, viongozi hao kupitia mwenyekiti wao Joel Sinkel Kanchori wamekanusha madai hayo na kudai kuwa shamba za familia hizo ipo na inasubiri kugawanywa. Hata hivyo, maswali chungu mzima yameibuka ya ni kwa nini tangu shamba hilo ligawanywe mwaka wa 2006 familia hizo hawakupewa mgao wao, na ni vipi familia zilizokosa kupewa hati miliki ni zile za watu maskini, mayatima na watu walemavu.
So walitafuta mtu ambayo ni watoto wa yatima, wamama ambao hawana mabwana ama mabwana zao wamekufa, ama mtu ambaye anajua kwamba hana uwezo wote wa kujisaidia ama kwa njia yoyote, mtu ambaye hana ng'ombe. Hawa ndio watu walichukua.
Sasa familia hizo zinaomba idara husika za serikali kuingilia kati na kuwasaidia kupata hati ya kumiliki shamba.
Mimi naomba serikali itume hata watu wa anti corruption kwa hii group ranch ya Lang'ata West Group Ranch, kwa sababu watu wamenyanyaswa, wengine wamekufa, wamezikwa hata huko Kajiado, na ni members hapa hawana mashamba, watoto wao ni wayatima, hawajui kufuata hiyo mashamba, hawana haki yao.
Christine Musa, K24 Mashinani kutoka kaunti ya Kajiado.